Nikasema sitatunga tena wimbo.
Using tribal language. I say, well, I will not make songs again.
Niliposema hivyo,
Once I say that,
Mungu akaniambia tunga tena wimbo.
God said, make another song.
Na ujifanyizie mafungo ya siku 2.
I want you to fast for 2 days.
Usinywe usile.
Don't eat, don't drink.
Kwanza siku ya kwanza mpaka siku ya pili.
Day 1 to day 2.
Kwa hiyo siku ya tatu ndio utakula chakula, ndio utakunywa.
Day 3, day when you eat something.
Uombee wewe wimbo.
Pray for these songs that I'm going to give you.
Nikaomba, ikakubaliwa na Mungu.
I prayed. The Lord accepted them.
Nilipokubaliwa na Mungu,
Once the Lord accepted them,
nimefunga na niko na tumbo wazi na kidonda maji inamwagika.
I'm fasting with an open stomach and liquid coming out sometimes, many times.
Lakini nafunga.
But I'm fasting.
Kisha wewe mzima.
And you are well, you are healthy, you don't have any problem, then you cannot fast.
Nilipoenda kufundisha nyimbo ikakubalika.
And when I went to make that song, the Lord accepted it.
Nyimbo katoka vizuri.
The song came out well.
Ule dada kazidi kunifuatilia.
That sister continued to taunt me.
Lakini muda umefika.
But the time has come.
Mimi nikaondoka nikaenda nchi ya Rwanda kuhubiri.
I left and went to the country of Rwanda to preach.
Nikakuja nikaamka asubuhi.
I woke up in the morning.
Nikalala usiku tena.
I slept at night.
Nikaona ananitokea.
I saw that the girl is coming up at me.
Akaniambia hivi, dada, mimi niko hapa.
And she told me, Dad, I'm here.
Nikamwambia hivi, uko hapa?
I told her, you are here.
Umetoka Kongo uko hapa?
You came from Congo, you're here.
Nikaona anashikilia mtoto wa kilema, mtoto wa kilema.
I saw she was holding a lame child.
Kinywa cha huyo mtoto kilikuwa kinatoka maji.
The mouth was sideways, she turned away.
Nikasema hiyo kilema unambeba wapi?
I said, this disabled person, where is he?
Akaniambia hivi, nilibaki naondoka na wao haupo.
And she told me, I left and you are not home.
Na parapande kilia, mimi sitafufuka.
When the trumpet comes, I will not be raised.
Nilibakia na kutafuta sikukuona tena.
I was looking for you, I could not find you.
Nikamwambia hapana, hapana.
I said, no, no, no.
Wewe ni mwimbaji.
You are a singer.
Kwa nini usifufuke?
Why should you not raise up?
Akasema ndio, sikukuona tena.
Yes, I did not see you again.
Nikasikia naumia.
I was hurt by that vision.
Nilikuwa na kitu mikononi mwangu.
I had something in my hand.
Ilikuwa tunda.
It was a fruit.
Nikasema ilikuwa parachichi.
It was an avocado.
Nikasema nikitupa ikamgusa
If I throw this avocado and it gets to her, it hits her, she will raise up on the last day.
atafufuka siku ya mwisho. Nikaitupa, haikumgusa.
I threw that avocado away. It didn't touch her.
Akapita naingia kwenye udongo. Udongo ukamfunika.
The ground opened, started, she just started, almost like the ground softened up and she just went down and it covered her.
Katika huduma ya Mungu tunazozifanya,
In the service of the living God,
tuzifanye bila kudharau mtu mwingine.
let us do without despising someone.
Nilipoamka asubuhi yake, akanipigia simu.
When I woke up in the morning from that vision, they called me
Akaniambia mwenzako alikuwa na mimba amefariki.
and told me, your fellow singer, this sister that I'm telling you about, she was having a baby and she passed away.
Nikasema ndio maana nimemwona katika ndoto.
And I said, that's why I had this vision in the dream.
Nikasema hakuna kwenye ameenda.
I said, well, there's nowhere that she went.
Mungu atuhurumie sana.
God help us.
Tufanye huduma tukijituma
Let us serve God with all the diligence.
bila kuleta vikwazo kwa mtu mwingine.
Do not despise anyone. Do not hinder anybody. Do not contend with anyone.
Unayemdharau kumbe Mungu anamjua.
The one that you despise today, God knows them. God regards them.
Mnadharau mtu wa Mungu.
They are people of God.
Biblia inakwambia, Biblia inasema hivi, aseme atakayewanywesha maji
Do not regard it. Do not despise anybody. The Bible says, let him say, the one that will give you a drink of water, one of these little ones of mine, hallelujah, and say this person, they will be invited in the kingdom of heaven.
mmoja wa wadogo hao, haleluya, aseme huyo mtu atakaribishwa kwenye uzima wa milele. Ukisoma Mathayo 25 mstari wake wa 35 unaendelea mpaka 40 huko,
If you read Matthew 25, 35, until 40 and onwards,
asema mmoja ataambiwa hivi, ondokeni kwangu sikuwajua,
he said the one that will be told is, depart from me, I never knew you.
nilikuwa uchi, kuwa njaa, kuwa mgeni, hamkunijali, nilikuwa kifungoni,
I was naked, I was hungry, I was a foreigner, you did not care about me. I was bound in jail, I was poor, I was naked, I was thirsty.
nilikuwa masikini, nilikuwa uchi, nilikuwa na kiu, hamkunipa maji.
You did not give me water.
Na wengine wataambiwa, njooni kwangu mliobarikiwa, muurithi huu mji wa uzima.
Some will be told, come unto me who are blessed, and come to this city,
Kwa sababu nilikuwa na kiu,
Because I was thirsty, you gave me water.
mkanipa maji. Simdharau mtu.
Do not despise anybody.
Kuanzia pale mimi ndio Mungu akazidi kunilinda.
From that time, God started protecting me even more and told me, my child, you will testify.
Kaniambia, mtoto wangu utashuhudia. Nikazunguka sasa.
And I went around.
Nimezunguka nchi za Afrika, lakini sijabahatika kwenda nchi za Ulaya.
I went to African countries. I have not gone to European countries yet.
Lakini Afrika nimezunguka kama nchi 5 6.
But in countries, I've got about 5-6 countries. I thank God for that.
Niko naenda nashuhudia makuu ya Mungu.
Testifying the greatness of the Lord.
Tumbo ingali vile vile, kidonda kiko vile vile.
My stomach is the same way, the wound is the same way.
Nafuaka kila siku nikivaa nafua, nikivaa nafua.
Every day, I wash some cloth to cover that area, my belly button, to catch the leakage.
Naona naishi hivyo.
That's why I'm living like that.
Lakini Mungu ananiambia shuhudia watu.
But God is telling me, testify.
Nimeumizwa na kidonda.
I've been hurt with this wound.
Nilishafunga nikalia.
I fasted and cried, and he told me, suffer so other ones may be healed.
Kaniambia hivi, teseka juu ya wenzio. Kuna magari za mjini huko mjini.
Downtown, there are some vehicles, public vehicle.
Tunaenda tunapanda gari. Kuna watu wengi wanakimbilia basi.
Many people are running to the bus, public bus.
Nataka nipande hivi, mtu alinipiga mkono kwenye donda.
I want to get up. Somebody bumped me with their hand.
Nikaanza lia.
I started crying.
Mungu akaniambia kaza moyo, tumika tu, shuhudia kwenye matatizo yoyote.
God is telling me, be courageous, continue to live, testify.
Nikasema asante Yesu.
And I say, thank you, Jesus.
Ndio maana nazidi kushuhudia tu.
That's why I continue to testify.
Natembea.
I'm traveling.
Kuna muda nakaa kwenye gari siku 2, siku 3.
Sometimes I travel 2 days on the road.
Niko natembea na kidonda sijakiosha, sijakifungua, kinauma.
I thank God I have not washed it for 2 days. I have not opened it. It hurts.
Lakini ananiambia kaza moyo, hubiri tu.
He said, be strong.
Kuna mahali tunatembea, tunakaa kwenye kiti, watu wengi, wamoja wananifinya, wananitonesha, akiniambia hubiri tu, naenda kufanya kazi.
There's somewhere we're going, sitting on the chair. They are squeezing me. They're touching. They say, just preach. I go and do God's work.
Kisha wewe mzima, una magari, una mausafiri, unashindwa kufanya kazi ya Mungu.
And you are well. You have cars. You have transportation. You cannot serve God.
Mungu amekupa hizo pesa, huwa unafanya huduma.
Please testify about the Lord. God has given you that money to support the work of the Lord.
Nenda hubiri, kwa sababu una usafiri.
Go and preach.
Sisi tunaenda tunahubiri na tuna usafiri, lakini tunafanya huduma.
Because we are preaching and we don't even have transportation. We're doing service.
Amuka ufanye huduma.
Wake up and serve the Lord.
Wewe ulio uko mji za mbali, wewe ulio mji za Urope, Marope huko mazi zingine nchi zote zote, wewe uamuke ufanye huduma.
You are in other countries, European countries. You speak French. Use the language of home. Even your tribal language.
Uko Afrika fanya huduma, kwa sababu Mungu anahitaji watu tufanye huduma.
You're in Africa. Because God needs people, needs workers.
Muda unabaki mdogo, muda unabaki mdogo.
The time is short. Time is running out.
Watakuja kukuuliza ulikuwa wapi, haukufanya kazi.
They'll come to ask you, where were you? You did not do my work.
Mungu atakuuliza.
God will ask you.
Unaposoma Mathayo, samahani, unaposoma Luka, nikuachie hivi
When you read Matthew, when you read Luke, Luke,
tuna nani, nikuachie verse hapa, Luka 12
I'll leave you with this verse, Luke 12,
juu ya huduma ya Mungu.
about the service of the Lord,
Luka 12 tunasoma 47.
from verse 40, from verse 47.
Inasema hivi: na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana.
It reads thus. Amen. I will read in the name of the Lord. And that servant which knew his Lord's will and prepared not himself, neither did according to his will, shall be beaten with many stripes.
Na yule 28, na yule aliyejua asiyejua anafanya yastahimilio, atapigwa kidogo.
Amen. I will read in the name of the Lord, 48. By he that knew not, and did commit things worthy of stripes, shall be beaten with few stripes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. The name of the Lord be praised.
Tunaporudi kidogo juu, 22, 42, 12:42,
When you will go up a little bit, 20, 42, 12:42, Luke 12:42,
inasema hivi: Bwana akasema, nani basi aliye wakili mwaminifu, mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake. Amen.
and I'll read in the name of the Lord, 42. And the Lord said, who then is that faithful and wise steward, Whom his Lord shall make ruler over his household, to give them their portion of meat in due season?
Leo Mungu anamtafuta mtu.
Today God is seeking someone
Nani wakili mwaminifu ambaye bwana wake atamuweka kwenye kazi
who can be a faithful steward that his master can put at a job
ili awape watu posho kwa wakati wake.
so he could give people their portion in due time, in season.
Hii ndio wakati, hii ndio muda tumebaki nao.
This is the season. This is the time we have remained with.
Wewe mama, wewe baba, kuna mtu ana karama, kuna mtu ana Roho Mtakatifu, kuna mtu anajisikia kufanya.
You, my fellow mom, my sister, my brother. There's somebody with a gift. Somebody has a Holy Ghost. Somebody would like to do something for the Lord.
Watu wengine wanamvunja moyo.
Other people are discouraging you.
Wewe ni mwanamke, mwanamke hawahubiri.
You're just a woman. A woman should not be preaching.
Lakini unaposoma neno la Mungu kwenye Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake wa 3 mpaka kuendelea chini, inasema hivi: mwanaume ni kichwa cha mwanamke
When you read the word of the Lord, 1 Corinthians 11, verse 3 and onwards, it says this: man is the head of a woman,
na Yesu ni kichwa cha mwanaume.
and Jesus is the head of the man.
Mwanaume ni kichwa cha mwanamke.
A man is the head of the woman.
Aseme mwanaume anapohutubu
When a man preaches
wala kusali,
or praying,
anafunika kichwa,
he covers his head, he's shaming his own head.
anaaibisha kichwa. Mama anapohutubu
My mom, my fellow sister, a woman, when he is preaching
bila kufunika kichwa anaaibisha.
without covering her head, she is a shame.
Bora angekatwa kichwa, angekatwa nywele.
It's better if her head is shown.
Lakini unamwambia mama, unapohutubu wala kusali, funika kichwa.
But I tell a woman, when you preach or pray, cover your head.
Sasa si wanaruhusu mama ahubiri?
See, that means a woman has been allowed.
Wanamruhusu mama ahubiri.
They have allowed woman to do that.
Mimi namwambiaka Mungu hivi, wa baba walikuwa kwa nini wakuwapasua tumbo?
I usually tell God this. The father that were there, why you didn't bust their belly open?
Ukaona mimi nipasue tumbo?
And you saw that you bust my belly open.
Tena mimi namna nilivyoishi, sijawahi enda jipima kusoma shuleni.
And the way I lived, I never went to school.
Mungu ndiye amenisomesha.
The Lord taught me to read. I never knew how to read.
Mungu akaniambia nakutuma na uhubiri, neno washuhudie.
God told me, I will send you to testify, preach my word.
Sitakutuma na hujajua kusoma.
I will not send you to Bible school.
Akanifundisha kusoma.
He taught me how to read.
Nilikuwa nalala,
I was sleeping.
naona malaika anakuja kwenye ndoto.
I see an angel come in the dream.
Ananiambia soma hivi, soma hivi, andika.
Read this one. Read that one. Write.
Nikajua kusoma.
That's how I know how to read and write.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Lord, name of the Lord be praised.
Ili nikuhubirie wewe, nikajua kusoma.
So I could preach to you. God taught me to read.
Nikikupa namba za ndugu yangu, ukiwauliza aliwahi kwenda shuleni?
If I give you numbers of my family members, then ask them. You ask them if I ever went to school.
Sijawahi enda shuleni.
I never went to school.
Kuna kitu kimoja nilikitafuta ningali mdogo.
There's one thing I looked for when I was young.
Walikuwa wanasomesha alfabeti.
They used to teach the alphabet.
Sikuendelea.
I did not complete.
Nikaachia pale.
I ended up there.
Baba akasema hataki mtoto wa kike asome.
My father said he does not want any of the female children to go to school.
Ndio siwezi kataa, kama niliona, niliangalia na mimi nikaona na mimi mwanamke hatakiwi kusoma.
I cannot deny I saw some things at school, the alphabet, but I never finished.
Lakini kwa sababu ya kazi ya Mungu, Mungu akanipa maneno mawili.
But because of the work of the Lord, God gave me two words.
Akaniambia hivi, siwezi nikakutuma mwinjili na hujui kusoma.
He told me this: I cannot send you for the gospel and you cannot read.
Utakutanana na manabii za uongo, watakuchanganya.
You will find false prophets. They will confuse you.
Na ni kweli wale wa manabii wa uongo leo wamechanganya,
And it's true. The false prophets today, they are confusing many people.
wengi wamechanganya.
Many, they confuse many.
Lakini nakushauria, soma Biblia,
But I'm advising you, read the Bible for yourself.
itakuonyesha.
It will show you the truth.
Kuna watu wanachanganya Injili.
There are people mixing up the gospel.
Yesu alipo